Oya, ngoja niwape madili wanangu.
Oh, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni, kwijala kwa soni. Oh, jali pwinjoka mwe, jali pwinjoka mwe, jali pwinjoka, jalyaga bandu, yalyaga bandu mwe, yalyaga bandu mwe, yalyaga bandu, kwijala kwa soni, kwijala, kwijala.
Hivyo hao walevu wanatoka wapi? Wewe mjomba, subiri kwanza. Sikia mjomba. Vipi mjomba, mbona unaingilia watu tunashuti kipindi?
Piga neno la Mungu.
Neno la Mungu wapi?
Roho za watu zimepotea baba.
Piga wewe hilo neno la Mungu. Tuone.
Ndo umesema kusema ndo umezira.
Tajua mwenyewe.
Ndo kusema pa umeniziria kipindi. Aha, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni, jali pwinjoka, jali pwinjoka mwe, jali pwinjoka mwe, jali pwinjoka, jalyaga bandu. Ah, nyoka ilikuwa inakula watu. Leo nyoka ambaye tunamzungumzia aliyokuwa anakula watu ni watu ambao tuko tunaishi nao, wako wanakula upendo wetu. Siku zote tukikaa juu ya watu ambao hawatupendi ni wale watu ambao watatafuna upendo wetu, na mwisho wa siku tutajikuta tu watupu, hatuna kitu chochote. Na ujinga mkubwa katika dunia hii ni pale ambapo tunawekeza moyo juu ya watu fulani. Hamna kitu ambacho hakifai katika dunia kama kuwekeza moyo wako juu ya watu fulani. Hata kama unampenda mtu 100%, marufuku kuwekeza moyo juu yake. Kinachokuja kukutesa, wenzio wanawekeza fedha, wenzio wanawekeza majumba, wewe ulivyo mjinga uko unawekeza moyo. Na wale waliotajirika mpaka wanawekeza fedha ni wale watu ambao walilinda mioyo yao, walivyolinda mioyo yao ikawa iko na amani, wakawa na nguvu ya kubarikiwa. Maana siku zote anayebarikiwa ni yule ambaye moyo wake uko na amani. Sikasome Ayubu 22:21 inapata kuniambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujiwa. Ina maana wale walioilinda mioyo yao walikuwa na amani kipindi ambacho wamemjua Mungu. Hauwezi ukaulinda moyo wako kama haujamjua Mungu. Kuna siri kubwa ndani ya moyo wako. Wengi waliopotea ni wale watu ambao waliwekeza mioyo yao juu ya watu fulani. Huwa hatuwekezi mioyo, huwa hatuweki moyo juu ya mtu. Maana Mungu akusema linda moyo wa my husband to be, linda moyo sijui wa my wife to be, linda moyo sijui wa nani. Alisema linda moyo wako. Ina maana anazungumza na kitu kimoja ambaye ndio wewe pekee. Ulinde moyo wako kuliko kitu chochote. Alimaanisha kaa mbali na mikuki, kaa mbali na maneno machafu, kaa mbali na watu wa kuwaziao vibaya, kaa mbali na watu ambao hawatamani kuinuka kwako, maana ukiambatana nao watapiga moyo wako. Wakipiga moyo wako, moyo unakosa amani. Ukishakosa amani tayari umefukuza mema. Mema hayawezi kuja maishani mwako. Ni lazima ujifunze kuugadi moyo wako. Lakini watu wengi sana leo katika dunia hii ni wale ambao tumehangaika kulinda mioyo ya watu wengine, lakini mioyo yetu tumeiachia. Ndio maana hata adui alipokuja kwenye maisha yetu alikuwa na nafasi ya kutupiga vile apendavyo, kwa sababu mioyo yetu iko wazi. Ili ubarikiwe ni lazima uishi na watu ambao wanakupenda, alafu ugadi moyo wako kuliko kitu chochote. Waliniziria kipindi na hivi ndivyo ninavyoondoka. Kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni, jali pwinjoka, jali pwinjoka mwe, jali pwinjoka mwe, jali
Ah, wewe aposto. Eh bwana, kumbe una madini.
Hey, akwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni mwe, kwijala kwa soni, jali pwinjoka, jali pwinjoka.